Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuizungumza michezo na karibu sana katika exclusive interview. Mimi naitwa Ernest Singano, Cawabe Media tunaizungumza michezo. Michezo ndiyo kituo chake, na leo nipo na msemaji wa klabu ya JKT Tanzania na nimepata wasaa kukutana naye leo MASAUBWILE, mzee wa kichapo cha kizalendo. Msimu umetamatika wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini tunauendea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, namna ambavyo maandalizi yapoje katika klabu ya JKT Tanzania. Lakini klabu ya JKT Tanzania inahusishwa na wachezaji wake wawili akiwemo Yakubu Suleiman golikipa huyo kujiunga na klabu mbili za Kariakoo, lakini Simba na Young Africans wote wakiingia vitani kuinasa saini yake. Awali taarifa zilikuwa zinasema hivyo, lakini beki Wilson Nangu naye ni mmojawapo wa kuhusishwa katika taarifa za kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nikasema si haba, ni bishiodi kwa MASAUBWILE, tuone nini ambacho kinajiri. Majibu yote utayapata hapa, lakini historia yake kwa ufupi, MASAUBWILE, nini ambacho kilimshawishi kiujumla kujiunga na usemaji wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ama usemaji wa vilabu vya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Karibu sana, mimi naitwa Ernest Singano. MASAUBWILE, mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu tuko salama.
Habari za saizi kwanza?
Shwari kabisa. Afya njema. Mungu anaendelea kutulinda na kutupa afya njema.
Nimefurahi cha kwanza umetupa nafasi na umeweza kutuamini kukutana na sisi Cawabe Media. Natumai ni mara ya kwanza tumepata nafasi ya kuungana nawe. Kwangu mimi ni nasema shukrani sana.
Asante, karibu sana.
MASAUBWILE, kumekuwa kuna taarifa nyingi ambazo zinaeleza kuhusiana na klabu ya JKT Tanzania. Nikasema ni bishauri kwa upande wako wewe. Tunajua mengi mazuri tutayapata hapa, na wapo mashabiki wa JKT Tanzania ambao wao wanakuwa wanaulizia kuhusiana na klabu yao. Nikasema si hapa tumepata wasaa huu tuyaweke yote hadharani. Cha kwanza tuanze na klabu ya JKT Tanzania. Wapo, hiki ni kipindi cha usajili kwa namna ambavyo vilabu vinaingiza wachezaji na nyie tayari mmeshaanza kutambulisha wachezaji. Tuanzie na wale wachezaji ambao walikuwa wanahusishwa sana kuondoka klabuni hapo. Haswa alikuwa ni beki Wilson Nangu, lakini pia alikuwepo Yakubu Suleimani. Hawa wachezaji walihusishwa sana, lakini taarifa kutoka JKT Tanzania zinasema hawa wachezaji wataendelea kuwepo. MASAUBWILE, tunaomba ufafanuzi kuhusiana na wachezaji wawili, haswa tuanze na golikipa Yakubu Suleimani.
Ya, nadhani tumelitolea taarifa hili. Tulipata taarifa pia kupitia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, wakizungumzia swala la hawa wachezaji Wilson Edwin Nangu pamoja na Yakubu Suleimani Ali, kwamba wanaelekea timu fulani hivi. Lakini sisi tulitoa taarifa kupitia pia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tukaeleza kwamba hawa wachezaji tuna mkataba nao mpaka mwaka 2028. Ni wachezaji ambao tumewajenga, tumewaweka katika ubora na tunataraji kuona wakitumikia JKT kwa maana ya kufikia malengo na mafanikio ya kisoka. Na timu yenye malengo, timu inayotazama mbele, inapojenga timu alafu ndani ya muda mfupi au wachezaji ambao wanaonekana kuisaidia kwa kushirikiana na wenzao unaanza kuwauza, maana yake bado utakuwa unapiga mark time pale pale. Na ndio sababu tukasema tumeheshimu hicho kilichokuwa kikijadiliwa mitandaoni, kwamba hawa wachezaji basi wameonekana ubora wao uko sawasawa, ndio sababu wanatakiwa waende kutumika maeneo mengine. Lakini kwa msimu huu na kwa kipindi hiki hawa wachezaji tunawahitaji sana kwa ajili ya kutufikisha pale tunapotaka kwenda. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba Wilson Nangu pamoja na Yakubu Suleimani Ali, hawa wachezaji kwa msimu huu hawaendi popote. Hawatakwenda popote kwa kuuzwa, kwa mkopo au vinginevyo, kwa kuvunja mkataba, vinginevyo, vyovyote vile, kwa vyovyote vile hawatakwenda popote, kwa maana tunahitaji kuijenga JKT Tanzania katika ubora. Tunahitaji kufanya makubwa katika msimu huu wa ligi. Lengo letu ni kupambana.
Tupambanie hicho kikombe cha ubingwa ambacho baadhi wanadhani ni hati miliki kwamba ina timu fulani ambao wao ndio wenye kuchukua ubingwa wa mashindano hayo. Wengine tubaki washiriki tu na kupambana kutokushuka daraja. Sasa sisi huko tunahitaji tutoke. Tunahitaji kushindana kuchukua ubingwa wa nchi hii wa soka. Na hilo linawezekana. Sasa ili ufike huko ndio mikakati hii tunaianza, ikiwa ni pamoja na kuimarisha kikosi kiwe na wachezaji wenye umahiri, wenye uwezo mkubwa wa kucheza soka. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo hawa vijana wetu hatutawauza. Wataendelea kuwepo JKT Tanzania. Kwa msimu huu hawaendi popote kwa gharama yoyote. Bado wataendelea kuwa wachezaji.
MASAUBWILE, kulikuwa kuna ugumu gani baada hizi taarifa kufika klabuni kwenu kwamba hawa wachezaji wanahitajika na timu fulani, haswa timu hiyo ilikuwa ni ya Simba, ambayo taarifa ndio ilikuwa zinaonyesha kwamba walikuwa wanahitaji nia sana na hao wachezaji? Kulikuwa kuna ugumu gani kuwabakisha hawa wachezaji wawili ndani ya kikosi cha JKT Tanzania?
Sijaelewa vizuri kwamba kulikuwa na ugumu gani kuwabakisha. Nimeeleza kwamba lengo letu sisi ni kujenga timu imara yenye ushindani na ambayo itatufikisha kwenye mafanikio. Tupambane kwa ajili ya ubingwa wa soka la nchi hii, lakini kuifikisha pale ambapo tunahitaji JKT Tanzania ifike, ikiwa ni pamoja na kushiriki mashindano ya kimataifa. Sasa ili kufikia mafanikio hayo lazima uwe na wachezaji ambao wana ubora, wana viwango. Sasa ukiwasajili wachezaji ambao unaona watatufikisha huko, alafu wao unawaondoa, itakuwa haina maana. Maana yake ni kwamba wewe hauko tayari katika mapambano, hauko tayari katika ushindani. Unatengeneza alafu then hicho ambacho unaona kinaweza ikakufikisha kwenye eneo fulani zuri, hao hao tena unawatapanya. Kwa hiyo sisi tunakuwa na hawa wachezaji kwa lengo hilo, kwamba lengo letu ni kufanya vizuri katika hili. Ndiyo kuna biashara katika mpira, lakini sisi lengo letu la kwanza si kufanya biashara kupitia hawa wachezaji. Lengo letu la kwanza kama unavyojua uzalendo ni kuwa na timu imara, timu bora, timu yenye ushindani ambayo itatufikisha kule ambako tunahitaji kufika. Kwanza tuwe mabingwa wa nchi. Hiyo ni historia nzuri, ni sifa ambayo kila mmoja ataendelea kuizungumza kwamba JKT Tanzania waliwahi kuwa mabingwa wa soka la Tanzania kwa mwaka fulani. Hawatakuja kukusimulia kwamba JKT Tanzania waliwahi kuwauza Nangu na Yakubu kwenye klabu fulani.
Of course.
Kwa hiyo sisi tunahitaji kwanza heshima kisoka, tunahitaji kuibrandi timu yetu kwa mafanikio. Unaona, eh? Sasa mafanikio yenyewe yanakuja kupitia aina ya wachezaji ulionao, kikosi chako kikoje. Kwa hiyo hayo hasa ndiyo malengo yetu. Kwa hiyo malengo yetu kwa sasa si biashara ya kuuza wachezaji. Tunahitaji tujibrandi kwanza, tufikie mafanikio mapana. Tuandike historia pia katika soka la Tanzania. Na historia kubwa ni kuwa mabingwa.
Of course.
Ndicho hicho tunachokitafuta. Kushiriki mashindano ya kimataifa ni heshima nyingine ambayo inaweza ikazungumzwa miaka nenda miaka rudi kwamba kulikuwa na timu JKT Tanzania inafanya vyema na ni timu ambayo nina imani kwa malengo yaliyopo, dhana tulionayo, itadumu kwa miaka yote na itakuja kuwa tishio katika soka la Tanzania. Na hilo tunataka tulithibitishe na kulidhihirisha kwa Watanzania kuanzia msimu huu kwamba moja ya timu balaa, moja ya timu nzuri, timu bora ni JKT Tanzania. Na tunahitaji kujenga timu ambayo ni mtazamo pia wa taifa, kwamba taifa linahitaji wachezaji kwa ajili ya mashindano ya kimataifa kama hivi tulivyonayo haya ya sasa CHAN. Wasihangaike Kwamba ni wapi tutakwenda kuwapata wachezaji hawa. Wakishafika tu kwenye wazo la timu ya taifa, basi mwelekeo wao uwe pale JKT Tanzania, na si tu mwelekeo wa hivi hivi, ni mwelekeo kwa maana kwamba wanakwenda kupata wachezaji bora na wachezaji ambao wataliokoa taifa na kuliheshimisha katika mafanikio ya soka kwenye mashindano ya kimataifa.
Hapo hapo MASAUBWILE, umezungumzia wachezaji ambao watakuwa wanafanya vizuri. Wapo wachezaji mpaka hivi sasa wameshaitwa kwenye timu ya taifa kwenye mashindano ya CHAN na wanafanya vizuri, haswa ni golikipa Yakubu Suleimani, lakini pia yupo Wilson Edwin Nangu. Wote hawa wachezaji ndio walikuwa wanahusishwa na Simba, wote wamejumuika katika kikosi cha timu ya taifa. Hii ni faraja kiasi gani kwa JKT Tanzania kuona wachezaji ambao wanacheza katika klabu yao wanafanya vizuri sana katika timu ya taifa, MASAUBWILE?
Kwanza tunajivuna kwa wachezaji yao, lakini wale wanaoandaa kuwafikisha katika huo ubora, tuna makocha pale wenye umahiri mkubwa sana wa kufundisha mpira, wakubwa sana. Na wakati fulani wanasema Tanzania tunao watu wenye uwezo, tunao wachezaji wenye uwezo, tunao makocha wenye uwezo, na pengine bado tu hatujaona namna bora ya kuwatumia ili watufikishe kwenye hayo mafanikio. Tunaye kocha wa makipa pale, ni mwanadada, ni kocha bora sana, kocha mzuri sana, amewafundisha magolikipa kadhaa akiwemo Juma Kaseja wakati akitumika na KMC. Amewafundisha wengi makipa ambao wako kwenye ubora, na kwa sasa ndiye kocha wa Yakubu Suleiman Ali, na tunaona namna ambavyo ana perform. Mwanadada Fatuma tunaye pale anafanya vitu vikubwa, ni kocha mahiri mwenye uwezo mkubwa. Na mimi nimetumika sana kwenye mpira na nimeshiriki na makocha wengi tu ambao kwa hakika tumekuwa nao katika hali ambayo nimeshuhudia magolikipa wengi, magolikipa wengi wakitumika huku na kule na makocha wengi wa magolikipa, lakini kwa Fatuma nimeona ubora wake, nimeona kiwango chake na nimeona namna ambavyo anafaa kuwafundisha magolikipa na kwa mafanikio. Kwa hiyo taifa pia linaweza likamtumia Fatuma katika kuwakochi magolikipa ili kuibua vipaji na kuleta matunda na mafanikio kama ambavyo alivyo Yakubu Suleiman kwa sasa.
Masa, kumekuwa na maswali mengi kujiuliza kuhusiana na klabu ya JKT Tanzania. Mmefanya vizuri sana msimu ambao umetamatika kushika nafasi ya sita, lakini haswa nilikuwa nikikutazama na nikusikiliza, malengo yalikuwa si haya kushika nafasi ya sita, yalikuwa ni kushika angalau nambari 4 kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Ni wazi tunaweza tukasema msimu uliopita kwenye malengo ambayo mlijiwekea yalifeli?
Yalifeli kwa sababu hatukuyafikia. Kwa hiyo kama hatukufika pale tulipotamani kufika, ni dhahiri kwamba tulifeli, na ndio sababu umeona tumefanya maboresho makubwa, tumeongeza wachezaji, mambo mengi ambayo yatakuja kuonekana kwa baadaye tumeyafanya na tunaendelea kuyafanya. Kwa hiyo nina imani na nina hakika ya kwamba kikosi chetu kwa ubora tulionao na kwa namna ambavyo tumejipanga, basi tutafikia mafanikio hayo tunayoyahitaji kuyafikia katika msimu huu.
Hilo tumeishia hapo na tunaendelea na swali moja kuhusiana na wachezaji Yakubu lakini pia na Wilson Nangu, tumalize katika eneo hilo. Kulikuwa kuna taarifa kuhusiana na klabu ya Simba lakini pia klabu ya JKT Tanzania kama wana ukaribu hivi. Nikasema hili swali napo nitakapokutana na MASAUBWILE nimuulize. Kuna hizi taarifa pia unakutana nazo MASAUBWILE kuhusiana na klabu ya Simba lakini pia na JKT Tanzania. Natumai si kitu kigeni kwako kukisikia.
Sijajua ukaribu wa namna gani kwa sababu sisi tunacheza ligi moja. Mnapocheza ligi moja maana yake mnakutana kwenye michezo na mwezi mkawa maadui kwamba msikaribiane. Lazima mtashirikishana, mtakutana kwenye majukumu ya hapa na pale, kwenye vikao, Vitu kama hivyo. Kwa hiyo sijajua ukaribu unaozungumzia ni ukaribu wa namna gani. Sisi kwa sababu tuko katika ligi moja na tunacheza pamoja, ndio ukaribu tulionao, na si ukaribu na Simba tu, ni ukaribu na timu zote tunazoshiriki nazo na wote tunaoshirikiana katika masuala mazima ya soka. Lazima tuwe karibu, tushirikiane, tushikamane.
Ukaribu uliokuwepo ndio hamna ukaribu wowote ule.
Huo sasa kama kuna ukaribu mwingine mimi siujui na sidhani kama huo upo ukaribu nje ya huo ukaribu kushirikiana kwenye mashindano tunayoshiriki pamoja.
Masa tukiachana na hilo tuzungumzie kwa upande wako binafsi. Msimu ulioisha tunaona ulikuja na kauli ya kichapo cha kizalendo. Kuna namna moja ama nyingine kilifanya kazi sana na ni kauli ambayo ilifanya vizuri sana. Ni kwa nini uliamua kuja na hii kauli ya kichapo cha kizalendo? Na kuna baadhi ya mechi nyingine ilifanya kazi sana na baada ya hapo ukawa unaibuka nayo. Kwa nini ulikuja na hii kauli?
Mara nyingi kauli kama hizi ni namna tu ya neno ambalo linaweza likatia hamasa, likawahamasisha wachezaji. Mnapoitumia kauli fulani, wachezaji wanaweza wakatambua kwamba nini kinatakiwa kupitia hii kauli. Lakini watazamaji pia, wapenzi, wadau na mashabiki, inawasaidia unapotamka neno fulani kama hivi, kauli hii, wanajua hiyo ni timu fulani. Na kwa kauli hizi tunazozitumia zinawahamasisha pia kuijua klabu na pengine wakati fulani ikawavuta kuwa wapenzi na mashabiki wa timu husika. Kwa hiyo ni semi ambazo tunazitumia ama tunazibuni kwa lengo ya hamasa tu na kuwafanya watu wawe karibu na ninyi na kupitia hizo kauli basi waifuatilie timu yetu. Kwa hiyo ni jambo tu la hamasa, ni jambo tu la kujiweka pamoja na kujipambanua, kututofautisha na wengine kupitia hizi kauli mbiu zetu tunazokuwa tunazitumia.